Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe ya 12 mwezi wa 4 mwaka 2024, katika juma la pili la Pasaka, tunapoendelea kumsherekea Kristo mfufuka ambaye leo kwa namna ya pekee anaonyesha nguvu yake ya kutatua matatizo yaliyo nje ya uwezo wa kibinadamu. Karibuni tusikilize somo la Injili ambalo linatoka katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake, na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyo ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya somo la Injili tulilolisikia, ambapo leo tumeshuhudia Yesu akifanya muujiza. Kwa asili kwetu sisi wanadamu ni muujiza, kwani aliweza kuwalisha watu 5,000. Lakini Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba Mungu hatendi kinyume na asili, bali kinyume na mpangilio wa asili unaofahamika kwetu. Katika somo tulilolisikia, tunaona Yesu anaonea huruma makutano kwa njaa waliokuwa nayo, na anamuuliza Filipo, ni wapi tunaweza kupata chakula cha kuwashibisha watu hawa? Kwa kumuuliza Filipo swali hili, Yesu si kwamba hakujua nini cha kufanya, alijua ni nini atakachokifanya na ni nini kitakachotokea. Kumbe Filipo aliulizwa swali hili kwa kuwa alikuwa mwenyeji wa eneo lile, kwani alikuwa akitokea mji wa Bethsaida. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 44. Mwanafunzi mwingine ambaye ni Andrea anamuona kijana mwenye mikate mitano na samaki wawili, kisha anampeleka kwa Yesu, huku naye akionyesha mashaka juu ya kiasi kile cha chakula kwa makutano yale. Yesu anawaambia wanafunzi wake wawaketishe makutano, kisha anatoa samaki na ile mikate, anavibariki na anaamuru wagawiwe, kisha mabaki yale pia yakusanywe. Wapendwa, dhima tunayoipata katika somo hili haitofautiani na dhima nyingine ambazo tunaziona kwenye maeneo mbalimbali ya maandiko matakatifu, hasa katika harusi ya Kana, ambapo lengo ni kuonyesha kushiba na kuridhika.
Kwa chakula ambacho Mwenyezi Mungu anakitoa. Yesu katika hotuba ya mlimani, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 6, anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Katika hili Yesu hatoi dhima tofauti, bali anaungana na manabii, mzaburi pamoja na waandishi wa vitabu vya hekima kuelezea ufalme wa mbinguni unaotarajiwa, ambapo basi ufalme huu wa mbinguni unaweza kufananishwa na shauku ya mwanadamu kuungana na Mungu, ambao pia tunaweza kufananisha au kulinganisha na furaha ya mtu au watu walioteseka na njaa kwa muda mrefu wanapopata chakula na kushiba na kuridhika. Wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku, kwa kuiga mfano wa Kristo mwenyewe ambaye anajionyesha kuwa ni baba mwenye huruma, kwani aliwahurumia makutano, tunaalikwa na sisi kuwa na moyo wa huruma kwa watu wenye matatizo mbalimbali katika maisha kama vile njaa, kiu, magonjwa, kunyimwa haki na matatizo mengine mbalimbali. Filipo anawakilisha kundi kubwa la watu katika ulimwengu huu ambao hawaamini katika nguvu ya Mungu, hasa katika mambo yale ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezi kutatulika. Pia Filipo anawakilisha wale wote wanaojipa mamlaka ya kuwa waamuzi wa mwisho katika mambo mbalimbali, hasa yale yanayozidi uwezo wa kibinadamu. Hivyo wanasahau kwamba pale uwezo wa mwanadamu unapoishia ndipo nguvu ya Mwenyezi Mungu inapoanzia. Hivyo wengi wetu tumekuwa wepesi kukata tamaa, hasa wakati tunapoona mambo kuwa magumu, na wakati mwingine kufanya maamuzi ya haraka au ya hasara pale ambapo mambo yanaonekana kwenda kinyume na matazamio yetu. Tunaalikwa kumwamini Mungu kwa kumpa nafasi katika mambo yote, kwani kwake hakuna lisilowezekana. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 37. Andrea ambaye tumemsikia katika somo hili la Injili, mbali na kuwa na mashaka na uchache wa chakula kile, lakini alijua wazi kwamba yeye si mwamuzi wa mwisho, bali mwamuzi wa mwisho ni Kristo mwenyewe, na ndiyo maana anamchukua kijana na kumpeleka kwa Kristo. Basi kwa kumpeleka kwa Kristo, Andrea hakujua kile alichokifanya kama kinaweza kuwa ni kikubwa, lakini kumbe kilikuwa ni kikubwa, kwani alisaidia kuleta vifaa au vitu kwa ajili ya kutekeleza muujiza ambao Yesu mwenyewe aliufanya. Hivyo Andrea anawakilisha kundi la wale wote walio na imani kwa Mungu na tumaini lao daima ni kwa Mungu ambaye anao uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo katika maisha yetu sisi wanadamu. Ndugu zangu, Andrea kwa kumpeleka kijana kwa Kristo pia anawakilisha wale wote wanaowasaidia wengine kufika kwa Kristo. Hivyo basi viongozi mbalimbali wa dini tunaalikwa kuwafikisha watu kwa Kristo, kwani kwa kufanya hivyo hatujui nini kitatokea pale ambapo watafika kwa Kristo na ni kitu gani watakachokifanya kwa Kristo na kanisa lake. Wazazi na walezi tunaalikwa pia kuwapeleka watoto wetu kwa Kristo, tukiiga mfano wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Ndugu zangu, kwa kuiga mfano wa kijana pia aliyejitolea chakula chake ili kitumike kwa ajili ya kutendea muujiza ule wa kulisha watu wale 5,000, tunaalikwa kuiga moyo wa majitoleo na pia moyo wa kutambua kwamba kila tulichonacho si kwa ajili yetu peke yetu, bali ni kwa manufaa ya jamii nzima ya Kristo. Kumbe vyeo, madaraka, mali na ujuzi tuvitumie si kwa manufaa yetu tu na familia zetu au ndugu zetu, bali kwa ajili ya watu wote kama jumuiya moja ya Kristo. Yesu anahitaji tujitoe kwake, tumtolee kile tunachoweza kumtolea. Kinaweza kisiwe kikubwa sana, lakini anahitaji hicho. Ulimwengu unaweza kushindwa kuona miujiza kwa sababu tu ya sisi kukosa imani, kushindwa kujitoa na kujitolea kwake kwa hali na mali. Tunapojitoa tusijiulize atatutumia katika lipi, bali kipi kitafanyika kupitia sisi. Hivyo basi, ndugu zangu, katika ulimwengu huu wa sasa Ambapo pamoja na uwepo wa sayansi, teknolojia na tafiti mbalimbali zinazoonekana kutatua matatizo ya mwanadamu, lakini bado havijitoshelezi kutatua matatizo hayo. Kumbe daima tunamhitaji Mungu ambaye kwake pekee ndipo tunapata yote tunayohitaji, kutulia na kufurahi. Tuungane na Mtakatifu Agustino kwa maneno yake ambapo anatuambia kwamba na kila mmoja basi aseme kwa nafsi yake, nimeumbwa kwa ajili yako e Bwana, na roho yangu haitatulia hadi ifike kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwako nami Frateri Yusto Peter kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.